Godha tena na nikugodha kugodha na nikusanitize. Wachani kuambie Kimani Ichung'wah. Chapo makofi kabisa. Chapo. Chapo, jueni yule ufala yenye uko nao ni nyingi sana. Wewe uko na ufala mob. Nyinyi ndio watu wenye nawaambia mkiona kina Kasongo mnafai mnafagiliwe tu. Mfagiliwe kufagiliwe. Sudi au kufanya kitu mzuri. Ungemchapa makofi na umtege. Mazwipsi huyo jamaa. Kimani Ichung'wah ni ng'ombe, nilikuambia hivyo. Mko the same government. Na mimi nataka huyu jamaa alimwe. Mulimane huko juu, hata hakuna kitu yenye mnasaidia hii Kenya. There is nothing you are helping this Kenya, bro. There is nothing you are helping us nyinyi watu manze. Mnatufanya tunakuwa na njaa. Kimani Ichung'wah. Mimi nakuambia hata kani mimi ningekuwapo, ningia kuchapa makofi zile kali kali. Igiakohora makofi. Igiakuwa na opportunity. Ningia kuchapa makofi zile mzuri mzuri sana. Juu hakuna kitu yenye unatusaidia nayo. Hakuna kitu yenye unatusaidia nayo. Mimi nakuambia wewe ndio unafanya hata life inakuwa zaidi hivi. Na huyo bosi wako hakuna kitu yenye mnatusaidianga nayo. Nyinyi nawaambia mnataka tu makofi muhamishwe hii Uganda, muende Uganda. Nchi yenu tumeona ni Uganda kwa wajinga, kwa Museveni huko ndio mnafai muende mkae. Hakuna kitu mnatusaidia nayo. Tunachoka na nyinyi. Tunataka watu wanatusaidia kawa Kenya. Tunataka mtu mwenye anajua Mkenya leo anaamkaaje, anafilaje. Hiyo ndio kitu yenye tunataka. Tunataka hizi vitu zote zinaitwa makunguni zitoke zikiendanga. Ikianzia na Kimani Ichung'wah, uende ukiendanga. Jua hata hakuna kitu yoyote unafanyanga. Wewe uko pale, yes sir. Yes sir. Wamejikidnap. Hivyo ndio unatakanga. Tumejikidnap eh. Tukajikidnap tukajiachilia. Hiyo ndio kitu yenye unaona tunaweza fanya. Kimani Ichung'wah, nilikuambia venye naweza ambia Kasongo, wewe ng'ombe wewe Kimani Ichung'wah wewe. Unafaa upimwe hii akili yako hata wewe. Nafaa nikukujie hiyo Kikuyu, nikupeleke Mathare. Juu Kenya unakujanga unaongea kwa media au fikiriangi. Unafikirianga hata mwenye alikuweka majority alifikiria. Alifikiria kukuweka the majority leader. Ndio mkuje mjue wa Kenya wanaumia hivi. Kimani Ichung'wah, ukiwa pale the majority leader, you supposed to know venye watu wanaumia. People they are passing a lot of the troubles here. Watu wanapitia mashida. Mkenya saizi kununua unga imekuwa ngumu. Na wewe Kimani Ichung'wah ndio unafaa unapeleka umoja vitu kaa hizo juu ya meza pale kwa bunge, but hakuna kitu yenye unafanya. There's nothing you are helping us au tusaidii. Uko fine juu unalipwa mshahara wako, unalipiwa city na allowance, hizo vitu uko sawa nazo. Wewe uko sawa, nyumba yako inaangaliwa, hizo vitu uko fine. Na kuambia Kimani Ichung'wah, wewe ni ng'ombe na utaishi kuwa ng'ombe ya Mkalenjin because unafanyanga ujinga sana na ulitumiwa kutoa Gachagua. Hakuna kitu yenye unafikirianga kufanya ya muhimu. There is nothing you normally think for doing. Wewe unafikirianga tu venye utajinini tumbo yako, venye leo utalipwa. Wewe ukilipwa mkuchu kinde, wewe uko fine on it. Wewe uko fine, Mkenya umie. Hakuna kitu kingine utafikiria. Uko fine zaidi. Uko fine zaidi. Mimi nakuambia utazega ukizeganga. Utazega. Na nilikuambia utaenda ati sijui Kikuyu. Unaenda Sugoi. Huko ndio kwenyu. Na huko ndio unaenda kulilia. Wachani kuambie hivyo. Unaenda kulilia huko. Na hiyo ndio brand yenye iko. Na ati kuna huo na utazega ukizeganga. Nasikia Kimani Ichung'wah. Na utatandikwa vizuri makofi. Kofi hazija kuingia. Kofi bado hazija kuingia. Chanzi zinaanza kukaa mkaa moto. Zinakaa mzee.
Zinakaa mzee, jua hivyo. Haujapatana na sisi. Haujapatana na mraia. Mraia hujapatana nayo. Huyo ni msee. Huyo ni msee mko na yeye seat moja. Wachana nikuambie hujapatana na sisi. Juu fale yenye unabonga nayo kwa media. Fale yenye unabonga nayo kwa media hakuna kitu yenye unatusaidia nayo. Hakuna kitu yenye unatusaidia nayo. Hiyo acha nikuambie hivyo. Life imekuwa hard. Na unafaa ujue hivyo. Acha nikwambie Kimani Ichung'wah, utaishi kuwa ng'ombe maisha yako yote. Mpaka siku yenye utakuja kujua Wakenya ni akina nani. Na itoke kwa unagodha tena. Na ni kugodha kugodha mpaka uzege. Toshi sasa kwa ile nyumba. Bado shule iko. Mimi nawakuambia Kasongo, shughulikia Wakenya. Na nimekuambia sasa sisi goi utaenda Uganda, utahamia Uganda. Utahamia Uganda. Juu Kenya they are tired with you. Shughulikia Wakenya na watachoka kulia na wewe. Mimi nakwambia hata hizi miaka 2 zenye umebakisha, sijui kama utaziona. Chunga kwenda hivyo na hiyo njia yenye unaendelea nayo Kasongo. Shughulikia Wakenya venye inafaa. Mkenya akilia ni barabara anataka, msikize. Wachana kujipiga kifua. Mkenya akitaka ni mbogo mshughulikie, itoke kwa shamba vizuri, shughulika. Wachana kuwaletea mafertilizer za mawe. Fanya venye Uhuru alikuwa anafanya. Uhuru alikuwa anaweka kitu kidogo ya kushikilia Mkenya. Na wewe na hizo nkunguni zako zenye mlikuja nazo juu ya meza, mumekuja mumetoa hizo vitu kidogo kidogo zenye zilikuwa zinawekwa. Wakenya wanashughulikiwa na akina Kimani Ichung'wah, au ndio wanatusumbua hii Kenya. Na nimewaambia pesa zenye mnatuibia, mnapeleka mabibi zenyu auti nazo, tumechoka. Hizi pesa ziko na mambo nyingi zinafaa zifanye. Kwanza hao watu wenye wanakuja wanaketi ati sijui sitting allowance. Mimi sijawahi lipo sitting allowance. Na kuna mbunge ako pahali tu, yeye anataka sitting allowance. Na ako na mshahara wake bado. Gari yake bado anataka ekewe mafuta.
Pesa ya kuenda home.
Na bado anataka pesa yake ya kwenda kwake kwa nyumba.
Transport allowance.
Pesa kaa hizo ndio tunafai turudishiwe zikuje ground. Na mafuta unawekewa. Mafuta unawekewa kwanza na huyo nani. Na mafuta ni pesa yetu inaweka. Na hamtaki kutushughulikia venye tunataka. Mimi kwanza mosi nasema sitting allowance iondolewe. Sitting allowance ziondolewe. Hizo ndio vitu zinatuumiza. Na alafu kitu ingine iondolewe.
Entertaining. Entertaining.
Hiyo mambo sijui ya kuongezewa mabodyguard sijui wangapi watakuwa wanalipwa, zitolewe.
Entertaining. Entertaining. Entertaining.
Mko na mshahara yenu inawatosha. Na alafu hiyo mambo ya sijui ya hii mambo za shule, hizo mambo za CDF hizo tunasema nazo zikuwe zinalipiwa direct kwa shule.
Entertaining.
Tumechoka na ile mambo yenye ati sijui mnapatiwa pesa. Nyinyi ndio mnakula pesa zetu nyinyi ma MPs mkiwa na huyu Kasongo. Si tunataka mshughulike na maisha yetu. Pesa tumesema hizo ma sitting allowance na hizo sijui hizo vitu zingine za mabarabara, pesa zetu zikuje venye zinafaa. Sitting allowance hakuna mtu anafai kulipwa.
Entertainment.
Because kama mimi mwenyewe silipwi. Kama tunafaa kulipwa sisi wote tulipwe hiyo sitting allowance. Tukiamuka asubuhi tunapatana kwa hiyo bunge sisi wote. Kawa Kenya. Tunatoshea kwa hiyo bunge, tunalipwa sitting allowance. Hiyo ndio kitu yenye tumeona. Wewe ukilipwa sitting allowance inakusaidia na nini? Na uko na mshahara wako mwisho wa mwezi. Uko na over sijui pesa ngapi. Na hapo bado kwa hiyo nini unaongojea ngata? Bado umeongojea mbochi umeandikiwa. Bado nyumba unalipiwa. Na yote mimi ndio nalipa. Mimi Mkenya. The same way kwa wewe Kasongo. Mimi ndio nakuweka vizuri hiyo State House. Mimi ndio na make sure venye asubuhi utaamuka, venye utakaa. Na pesa yangu tu.
Ndio mimi na make asubuhi venye utaoga. Pesa yangu ndio ina make venye hiyo mashini itakushughulikia. Hiyo nini ya kuoga kwa hiyo nyumba yako. Wewe uko kwa karai tu vizuri unaoga. Hizo ni pesa zangu, ushuru yetu. Utoke, ukuje uketi kwa gari. Uko sawa tukikushughulikia hivyo. Lakini sisi wa Kenya hautaki kuwashughulikia. Huyu Mkenya anaamka asubuhi anachapana na macho huko. Mimi naamka napatana na mafi kwa barabara. Naruka tu masiweji mamafi. Hakuna kitu yenye nataka kukuja kushughulikia hiyo sewage.
Yeye anapumua maua.
Wewe uko kwako tu unapumua vizuri, vizuri.
Maua.
Mimi sasa hizo napigana na neighbor nyumba kwa nyumba ya mabati. Ndio nisikie ile harufu yenye anapika nyama. Juu mimi kwangu sijapika. Saizi kukula wa Kenya kukula nyama inakuwa ngumu. Ukisikia neighbor wako anapika nyama ni lazima utake kujua venye anapika. Ujue ameiba wapi. Juu life imekuwa hard. Hadi hiyo nyanya kuitafuta imekuwa ngumu. Kasongo, wachilia pesa. Hiyo ndio kina yangu na kuambia, wachilia pesa. The reason hapa ni kuachilia tu pesa peke yake. Ndio maisha ikuje ikuwe rahisi. Release the money. Kazi zianze kupatikana. Kazi zilikuwa mob wakati wa uhuru. Ndio ilikuwa inapatikana hata kama vitu zilikuwa zimepanda. Pesa ilikuwa inapatikana dhurutu. Ungetoka hapa hivi, uende uchape squad yako fine. Urudi kwako na do. Hata kama hiyo unga ilikuwa 200. Pesa ilikuwa inapatikana. Lakini in your own government, wewe ni venye utapora ununue chopa. Hata sijui umebakisha ujenge tu nyumba juu ya hewa. Through pesa zetu. Hizo ndio vitu zenye unataka. Sasa ijenge basi, uko unakaa huko juu, tu uko unatuonea huko. Juu hakuna kitu yenye utatunini nayo. Kasongo nakwambia tumechoka na wewe. Life inatupeleka hard sana. Saizi hapa mwishowe hawa vijana wenye unaona kwa hizi viwanja wanalala. Mwisho wataanza kupigana wenyewe kwa wenyewe nyongolo. Unapata umedunga mwenzako kisu juu ya njaa. Juu umechoka pale hivyo mwenyewe anakuitisha rent na una. Na unashangaa utamfanyia nini? Itabidi tu uende upigane nyongolo. Ule mwenye unamuona na ile gari ndio utaenda umpige. Na yeye hata yeye mwenyewe hana. Ni ile kidogo yenye amejiwekea. Shughulikia Wakenya. Wachana kuambia Wakenya Uhuru ndio alileta nini? Poverty hii Kenya. Shughulikia Wakenya kama kawaida. Naitwa Kagikuyu Godha tena.